Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi ya kuuliza swali la nyongeza, lakini Mheshimiwa Spika, kwa ruksa yako naomba kabla sijauliza swali la nyongeza, tarehe 7 mwezi huu nikiwa hapa bungeni, wakati ninachangia mpango wa maendeleo wa miaka 5, nilichangia jambo ambalo kwa namna moja au lingine inaweza ikawa limewagusa sana Watanzania, lakini pia baadhi ya waheshimiwa wabunge humu ndani ya bunge. Mheshimiwa Spika, nilifanya vile kwa kutaka kuboresha shirika letu la ATC, lakini kwa kuwa inawezekana kwa namna moja au nyingine nikawa nimewakwaza Watanzania hasa wanawake wenzangu, naomba nichukue nafasi hii Mheshimiwa Spika kuomba radhi kwa kauli yangu ile ambayo niliyoitoa hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, baada ya kuomba radhi Watanzania hasa wanawake wenzangu, naomba sasa niulize.
Mheshimiwa Hasna, kabla hujaendelea, nitaka kuambia Mheshimiwa Bunge, huo ndio uungwana. Tumeipokea radhi hiyo. Mheshimiwa, endelea kuuliza swali.
Nashukuru sana. Mheshimiwa Spika, naomba na mimi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa mji wangu wa Nguruka ambao una vijiji viwili, tumeishaomba sana TAMISEMI mji ule uweze kukuzwa na uwe mamlaka ya mji mdogo. Lakini kwa mujibu wa vigezo lazima kata ya Nguruka, kata ya Itebula zipewe mamlaka ya kuongeza vijiji na kuongeza vitongoji ili waweze kukizi haja. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mji ule una watu zaidi ya 100,000, niombe sasa serikali ya TAMISEMI, je, iko tayari kutupa ruksa ya kufanya mchakato wa kuongeza vijiji na vitongoji ili tuweze kukidhi haja ya kuwa na mji mdogo wa mamlaka ya Nguruka? Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Mwita Waitara, majibu kuhusu mji wa Nguruka.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Hasna Mwilima, mbunge wa Uvinza kama ifuatavyo. Ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa mbunge mwenyewe kwamba tayari eneo lake alikidhi vigezo vya eneo hili kuwa mji mdogo kwa maana ya mamlaka, lakini tunaomba tupokee maoni yake, tutayafanyia kazi na pale ambapo itakuwa imekidhi vigezo basi tutaona namna ya kufanya kuboresha eneo hili. Na ni kweli kwamba mji wa Nguruka ni mji mkubwa, ukipata hadhi unaweza ukakua kiuchumi, lakini pia kupeleka karibu huduma za wananchi. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Tunaendelea na swali 101 la Mheshimiwa Upendo Furaha Peneza, mbunge wa viti maalum. Nimekuona Mheshimiwa Susan Lyimo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba sasa swala la Mheshimiwa Upendo Peneza namba 101 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Upendo Furaha Peneza, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 95B cha sheria ya madini, mgodi unapaswa kulipa fidia kwa wananchi wanaomiliki maeneo yanayozunguka eneo la uchimbaji lenye umbali wa mita 200. Hata hivyo, mwaka 2013 mgodi wa GGM ulilipa fidia kwa wananchi walioko katika eneo lenye kipenyo cha mita 500 katika mitaa ya Katoma Compound na Nyamarembo ambapo wananchi 155 walilipwa kiasi cha shilingi bilioni 6.83. Aidha, kwa upande wa Nyakabale, mgodi haukuwalipa wananchi fidia kwa kuwa maeneo yao yapo zaidi ya umbali wa mita 200 kutoka eneo la mgodi. Mheshimiwa Spika, wananchi wote 155 waliolipwa fidia mwaka 2013 wanapaswa kuachia maeneo yao yaliyofidiwa ili kupisha shughuli za uchimbaji. Naelekeza ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita kusimamia zoezi la kuwahamisha wananchi hao. Asante.
Asante.
Endelea Mheshimiwa Susan Lyimo.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza.
Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Spika, katika viwango vya kimataifa huwa wanapima maeneo ambayo hayatapata athari hizo. Je, serikali iko tayari sasa kuunda tume au kamati yoyote kupima maeneo hayo ili wananchi wasije wakajenga nyumba karibu na maeneo hayo ambayo yanaweza kupata mitetemo pale ambapo migodi hiyo inapasua hiyo miamba? Swali la pili, kwa kuwa kauli mbiu ya awamu ya tano ni hapa kazi tu, na kwa kuwa wananchi wengi katika maeneo hayo wanapokuwa wanahamishwa, maanake wanakuwa wanapata madhara ya kisaikolojia na kwa maana hiyo wanashindwa hata kufanya kazi. Je, hamuoni kutokuwahamisha kwa wakati kutapoteza dhana hiyo ya hapa kazi tu?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mwita Waitara, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Susan Lyimo kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza ametoa ushauri, tunaomba tupokee, tutaangalia kiutaalamu na sheria zinasemaje. So tuna sheria za uchimbaji hapa nchini, kama itaona nafaa basi itafanyiwa kazi hilo la kupima maeneo ya mitetemo ili kutoathiri nyumba za watu. Lakini jambo la pili, kama nilivyoelekeza kwenye bango la msingi, na hii imekuwa kimsingi ni maeneo mengi kwamba kuna kuwa na fidia zinaandaliwa, watu wanalipwa alafu wanahama, au wakati mwingine inachukua muda mwingi sana. Sasa hivi tumeshaelekeza kwamba mkuu wa mkoa wa eneo hili aweze kuchukua hatua kuhamisha wananchi ambao kimsingi wameshalipa fidia na hawadai, ili wapishe eneo hilo, wale wenye shughuli zao za uchimbaji waende kufanya kazi zao bila vikwazo na kuondoa migogoro. Lakini pia nitoe wito kwa waheshimiwa wananchi wetu wa Tanzania wenyewe kwamba kama kuna eneo linachukua shughuli ya kiuchumi kama haya ya machimbo na tayari mtu alishafidia, ni muhimu ahame katika eneo hilo, kwa sababu anaendelea kukaa pale kwa muda mrefu. Kama hivyo ukienda kwanza kuondoa, kuanza malalamiko na migogoro, utakuta gharama ya vitu inapanda bei. Kwa wenyewe wachukua hatua, tumesha kulipa fedha, upishe eneo lile ukaanzisha maisha mengine ili kuepuka migogoro mbalimbali katika maeneo haya. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.